Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Aloyce Micheni Mchapo.
My name is Pastor Aloyce Micheni Mchapo.
Natoka kanisa la Bethania Bungu Kibiti.
I come from Bethany Church in Bungu Kibiti.
Sio mgeni sana hapa, ni mwenyeji.
I'm not a visitor.
Leo nimepata neema
Today, I received the grace to stand in front of you.
ya kusimama mbele yenu na nina kitu cha kuwapa kutoka kwa Mungu.
And I have something to give you from the Lord.
Na kama uko tayari kupokea, naomba upunge mkono.
If you're ready to receive, please raise your hands and wave.
Amen.
Amen.
Namshukuru baba yangu, askofu wangu Bishop Ndaki
I thank my father, Bishop Ndaki,
kwa upendo kwangu na kuniamini kuniachia madhabahu.
for the love he has for me and to trust me to leave the altar.
Mungu akubariki sana baba.
May God bless you very much.
Kama nina kitu kutoka kwa Mungu
If I have something from the Lord,
huwa napenda kukileta kama kilivyo.
I love to bring it the way it is.
Na leo nina ujumbe.
And today, I have a message.
Ni mfupi tu, lakini ni wa muhimu na ni wa maana.
It's very short, but it's very important. And it's very magnificent to you.
Mwambie jirani yako, kaa tayari, jiandae kwa kupokea.
Tell your neighbor, be ready. Prepare yourself to receive.
Muulize uko tayari?
Ask your neighbor, is she ready or is he ready?
Muulize tena, yuko tayari?
Ask them, are they ready?
Sawa. Ujumbe wa leo
The message of today,
unasema hivi:
it says this.
Usivunjike moyo kwa sababu ya hali ngumu unayopitia.
Do not be heartbroken because of the hardships you're going through.
Narudia.
I repeat it.
Usivunjike moyo kwa sababu ya hali ngumu unayopitia.
Do not be heartbroken because of the hardships you're going through.
Ni ujumbe wa mtu hapa.
It's a message for someone here today.
Huu ni ujumbe wa mtu hapa.
This is somebody's message today.
Na hivi ninavyoongea tayari ameshaelewa kwamba ni ujumbe wake.
While I'm speaking right now, they already understand that it's theirs.
Nachotaka kukiongea leo ambacho Mungu anataka kusema na wewe,
While I want to speak to you, God is wanting to say,
kuto kuvunjika moyo kwa sababu ya hali ngumu iliyopo.
do not be heartbroken because of the situation you're going through.
Tutakwenda kusoma Samueli wa kwanza
We read the First Samuel
sura ya 17
chapter 17,
mstari wa kwanza hadi wa 11.
verse 1 to 11.
Msomaji mzuri ambaye anasoma vizuri kabisa atusaidie kusoma.
Can one reader please read for us?
Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema wakati huo Wafilisti walikusanya jeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda. Wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damim. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela. Nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6, ulikuwa mikono 6 na shibiri moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba. Uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake. Naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa fumo wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyekulia ngao yake akamtangulia. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweze kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wake. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi.
Ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Mstari wa 10. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Mstari wa 11. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Amen. Mungu atusaidie katika hilo.
Amen.
Hebu tumshukuru Mungu.
May God help us through that.
Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya ujumbe, alafu niende kuachilia moja kwa moja kwa wewe ambaye Mungu anataka kukuachilia kitu leo.
Let us tell God thank you for whatever you have to receive today.
Baba, katika jina la mwanao Yesu, ninakushukuru kwa neema hii.
Father, in the name of Lord Jesus Christ, I say thank you for this grace.
Asante kwa ajili ya neno la uzima, neno ambalo linakwenda kuwa dawa na nguvu
Thank you because of the healing word. The word that's going to be power and medicine because of your servants.
kwa ajili ya watumishi wako. Na mimi nimesimama kama chombo, unitumie kama upendavyo, na niliwasilisha hili neno na huu ujumbe kwa nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
And me too, as I'm standing as the vessel, may you use me as you wish. And let me deliver this word and this word by the power and the of the Holy Spirit. In the name of Jesus.
Amen.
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 Usivunjike moyo kwa sababu ya hali ngumu au ya mambo magumu unayopitia sasa.
Do not be heartbroken because of the situation you're going through right now.
Hivi ninavyoongea katikati yetu kuna watu ambao
While I'm speaking right now, there are people in the midst of us that are going through a very hard time, a very hard situation that
wanapitia hali ngumu, mambo magumu ambayo yamefikia mahala mpaka moyo wako unataka kuvunjika.
has made your heart to be heartbroken.
Hasa asubuhi ya leo na mchana wa leo,
But this morning and this afternoon,
Mungu anakuja na neno kwako.
God is coming with the word to you.
Usivunjike moyo.
Do not be heartbroken.
Amen.
Amen.
Labda niseme, ni nini chanzo cha mtu kufikia mahala pa kuvunjika moyo?
Maybe I should say this. What's the reason that's causing a person to be heartbroken?
Na ngoja niseme
And let me say this in a simple language.
kwa lugha nyepesi. Tunaposema usivunjike moyo, tuweke ni kwamba usikate tamaa.
If you say don't be heartbroken, it simply means do not give up.
Kabla ya kuvunjika moyo,
Before you're heartbroken,
kuna mambo kama mawili yanatangulia.
there's some two things that are always following at first.
Ukiona mtu amefikia mahala pa kuvunjika moyo na kukata tamaa,
If you see a person that has come to that situation of heartbroken, there is something that came forth.
kuna kitu kilitangulia. Tumesoma habari za Sauli pamoja na jeshi la Israeli.
We read about Saul and the army of Israelites.
Walipanga vita,
They arranged a battle
Wafilisti wapigane na jeshi la Israeli.
for the Philistines to fight with the Israelites.
Na tumesoma habari ya Goliati shujaa.
And we read about the Goliath who was a big soldier.
Biblia inaonyesha kwamba walipanga vita Israeli upande huu na Wafilisti upande huu.
The Bible shows that they were in different sides to fight one against.
Na inaonekana vita hii kulikuwa na maagano.
And in this battle, there are covenants.
Goliati anasema, na tupigane vita na tushindane, nikiwashinda mtakuwa watumwa wangu, mtatutumikia sisi.
Goliath says, let us fight and let us conquer one another. And while I win, you'll be my slaves. You'll save me.
Hiyo ni kauli ya Goliati.
That's the word from Goliath.
Anataka maagano na jeshi la Israeli
And he said that in covenants with the Israelites.
kwamba tupigane vita, mkitushinda tutakuwa watumwa wenu, lakini tukiwashinda mtatutumikia.
Let us fight. When you win, we'll be your slaves. But if we win, you'll work for us.
Na Biblia inasema baada ya kuomba haya maagano alianza kutukana.
And the Bible says, after they prayed with these covenants, and he started cursing, he started giving evil words.
Alianza kutukana, akatukana jeshi la Israeli, akatukana jeshi la Israeli, na akaanza kudai mtu, nileteni mtu apigane na mimi, lete mtu apigane na mimi, na nikiwashinda mtakuwa watumwa wetu.
He cursed the Israelites. He cursed the Israelites. And then he started to be on the one person. Let a person come fight me. Let a person come and fight me. And if I conquer, you'll be my slaves.
Mungu atusaidie.
Let God help us.
Lakini Biblia inasema jeshi la Israeli walipoona Goliati anatokea, Na Biblia imetaja sifa za Goliati, namna ambavyo alijiandaa kwa vita, namna ambavyo alijiwekea kinga kwa vita, namna silaha zake zilivyokuwa imara, namna ambavyo alijipanga kushinda,
But the Bible says, let the Israelites army, when they saw Goliath Coming in front of them. And the Bible says about the characters of Goliath, the way he was ready to fight them, the way he had a shield against them, with his weapons that were strong, and the way they prepared to win,
na namna ambavyo alitisha.
and the way he was scared.
Biblia inasema Israeli, jeshi la Israeli, Sauli na jeshi lake
Yes, the Israelites army, with Saul and his army,
walipoona Goliath anatokea,
when they saw Goliath coming forth,
asema lete mtu apigane na mimi.
and he was saying, bring somebody to come fight me.
Israeli wakafadhaika, wakaogopa sana.
The Israelites were heartbroken and they were worried.
Usivunjike moyo kwa sababu ya hali ngumu na hivyo ilivyokuwa mbele yako ukatishika.
Do not be heartbroken because of the situation you're going through.
Chanzo cha kuvunjika moyo, sababu ya kwanza ni uoga.
The first reason for you to be heartbroken is fear.
Uoga.
The fear.
Usiogope.
Do not be scared.
Usiogope.
Do not fear.
Usiogope.
Do not be fearing.
Haijalishi hilo tatizo, haijalishi hiyo hali ulionayo ina ukubwa wa kiasi gani, inatisha kwa kiasi gani,
It doesn't matter where that problem. It does not matter where that problem comes from. It doesn't mean it's how big, how scary that is,
au imeathiri wengine kwa kiasi gani, au imewashinda wengine kwa kiasi gani.
or how tormenting to that other people are, or how conquering the situation is to other people.
Usitishike nayo wala usiogope nayo.
Do not be scared or fearing.
Ukiogopa utakuwa mtumwa wa hiyo hali.
If you're in fear, you'll be a slave to that problem.
Na Goliathi alisema, kama tutapigana nikiwashinda, mtatutumikia sisi, mtakuwa watumwa.
And Goliath said, if we fight and then I win, you'll be my slaves and you'll be serving me.
Na Israeli wakaingia kwenye huo mtego.
And the Israelites got into that trap.
Walipo Goliathi anatisha
While they saw Goliath being scary,
na maneno yake anatisha,
and the cursing words were too heavy, they are weary and terrified.
wakafadhaika, wakaogopa sana. Ukifuatilia hii habari kwenye Biblia, nasema Goliathi alitukana tangu asubuhi, anatukana lete mtu.
If you follow on this word, Goliath was cursing since morning, like bring a person.
Jeshi la Israeli wakimwona tu anatokea sehemu, huyu mtu, wanaingia hemani, wanajificha, wanaogopa.
If a person sees him coming, they were hiding just after seeing him come through.
Sababu ya kwanza ya kukufanya uvunjike moyo na kukata tamaa ukiwa muoga.
The first reason for you to be in weary situations is because you have fear.
Usiogope tatizo.
Do not be scared of your problems or fear in them.
Usiogope ukubwa wa tatizo.
Do not be scared of how heavy the problem is.
Usiogope hali mbaya ulionayo,
Do not be scared of how big the problem you're facing,
kwa sababu yenyewe ni ya mpito tu,
because it's just a way for you to pass by.
na muda sio mrefu itakwisha.
And in no time, the things you go through.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking with one person here?
Jeshi la Israeli wakaogopa sana,
The army of Israelites were very scared.
na ule uoga wao ulimpa Sauli, nani huyu Goliath, ujasiri wa kuongea.
And their fear gave Goliath the strength to be speaking against them.
Kadri jeshi la Israeli walivyoogopa na kurudi nyuma,
While the Israelites were scared and going back,
ilimpa ujasiri Goliath wa kuongea na kusogea, lete mtu.
it gave Goliath the strength to be calling somebody to come forth and fight him.
Hata na wewe
Even for you,
unapokuwa unaogopa hiyo hali
while you're in deep scary of the situation, and you start being worried of your heart,
na kuanza kusinyaa moyo na kuanza kuwaza mawazo ya kurudi nyuma na kuanza kuwaza kwamba unaangamia,
and be thinking of how you're going back to the situation, how to think that you're falling back,
unatoa nafasi kwa hilo tatizo la kukutawala na kukushinda.
you're giving the devil the position to conquer and overcome you.
Usiogope, usifadhaike.
Do not be wary of fearing. Do not be wary of your heart.
Hali hiyo wewe ndio unaona ngumu.
The situation. You are the one that's seen the situation is tough for you.
Hey, lakini yupo shujaa aliye upande wako, hiyo hali anaimaliza.
But there is a strong man that's beside you, and that work is going to be over.
Leo Mungu amekuandalia shujaa atakayemaliza hiyo hali.
Today, God has prepared a person that's going to fight against you with the situation.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tusogee kidogo tusome Samueli hiyo sura ya 17 mstari wa 20 hadi 24. Kuna maneno pana nataka niyaongezee.
Let's go to the same scripture, but verse 20 to 24.
Sura na hiyo ya 17 mstari wa 20 hadi 24, kuna kitu pana nataka tuone.
Biblia inasema Daudi akaondoka asubuhi na mapema,
Daudi akaondoka asubuhi na mapema
Akawaacha kondoo na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Yatosha.
And David rose up early in the morning and left the sheep with the keeper, and took and went as Jesse had commanded him. And he came to the trench as the host was going forth to the fight, and showed for the battle. And then, for Israel and the Philistines had put the battle in array, army against army. And the devil left his carriage in the hand of the keeper of the carriage, and ran to the army and came and saluted his brethren. And then he talked with them. Behold, there came up the champion, the Philistine of Gath, Goliath by name, out of the armies of the Philistines, and spake according to the same words. And David heard them. And all men of Israelites, when they saw the man fled from him, and were so afraid.
Umesikia hiyo habari eh?
Did you hear about this one?
Umesikia eh?
Did you hear about this one?
Ili jeshi la Israeli tunalolizungumza lilikuwa na makamanda.
The army of Israelites that we're speaking had commanders.
Kulikuwa na majemedari humu ndani, kulikuwa na watu wenye ujuzi wa vita.
There are great people in the army.
Lakini Goliathi aliposema tu wakasahau ule uwezo wao wote, wakarudi wakaogopa.
But when Goliath raised his voice, everybody forgot who they are.
Narudia.
I'm repeating.
Usivunjike moyo, usikate tamaa kwa sababu ya hali ngumu iliyo mbele yako unaiona kama haiwezekani.
Do not be weary of your heart because of the situation you're going through, thinking that it's not possible.
Inawezekana.
It is possible.
Jeshi la Israeli liliona kama Goliati
The army of Israelites saw like Goliath
ni shujaa asiyeweza kupigwa, asiyeshindikana, yani alishindikana.
was a fighter who cannot be conquered.
Na wakaogopa. Kuogopa kwao kuliwafanya waendelee kuwa duni
They feared, and when they were scared, it made them to be wary of their hearts.
na kuwa wanyonge.
And they became down.
Lakini tunasoma Biblia,
But as we read the Bible,
alikuwepo kijana mmoja Daudi, mtoto wa Yese.
there was a young man called David. He was the son of Jesse.
Akaenda, alipofika akakuta Goliath anatukana.
And he went. And when he got there, he found Goliath accusing and abusing everybody who was around.
Hello.
Hello?
Akiangalia kaka zake, jeshi lake la Israeli,
While he looked at his brothers in the army of Israelites, they were all scared.
wanaogopa. Wametoa nafasi kubwa kwa Goliath kwamba ameshindikana.
They gave a very big space to Goliath that he is not to be fought.
Wakafadhaika, wakavunjika moyo.
And they were weary. They were heartbroken.
Mungu atusaidie sana.
Let God help us.
Lakini ukifuata hii story sasa, Daudi alipofika,
But when David came through, he heard the accusations.
akasikia yale maneno, akasikia vile alivyotukana.
He heard what they were cursing.
Daudi hakuangalia ule ukubwa na sifa za silaha alizonazo, isipokuwa alisikia uchungu tu.
He didn't see how Goliath was big. He only felt the pain inside of his heart.
Kwa nini huyu mtu aendelee kutukana jeshi la Mungu?
Why is this man accusing the army of the Israelites of God?
Mungu atusaidie sana.
Let God help us very much.
Akauliza, hivyo huyu mtu anatukana hapa tangu asubuhi,
He asked, what about this man that's accusing since morning?
kama atatokea mtu akampiga tukaondoa hii tatizo, nini kitafanyika?
What if a person comes forth and fight him? What will happen?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakamwambia, mfalme amesema atakayempiga huyo atamuoza binti yake
And then he told him. He said, the king said, whoever fights this man will be given the daughter
na atamtajirisha utajiri.
and will become very rich through him.
Daudi anasema, naomba hiyo nafasi.
Then David said, please, can I have that moment?
Nataka niende nikaondoe hii tatizo.
Let me go take out this problem.
Nataka niende nikamalizane na hii tatizo.
Let me go finish this matter.
Haleluya.
Amen.
Hawa waoga, lile jeshi waoga wale.
Those people were very scared and they were worried.
Wakaanza, wewe yule umwezi, ili ni tatizo kubwa.
They started, you. Can't you see you cannot fight that man? This is a very big man, you cannot fight.
Huyu ni mtu wa vita, tangu ujana wake ni wa kushinda tu.
This is a person who fights since he was young. He has been conquering and
Wewe ni mtoto mdogo, huwezi wewe.
you are very you cannot.
Oho!
Amen.
Kuna mtu hapa anatishwa, kuna mtu hapa anaogopeshwa, anaambia ugonjwa huu hauponiki huu.
There is a person that is scared. There's a person who's being worried that all this disease cannot be healed.
Huu ugonjwa ushaua watu, inawezekana na wewe uponi,
This disease is killing a lot. With you, you cannot be healed. So it's impossible for you to be healed.
haiwezekani. Yule mwenzako tangu siku nyingi.
Your fellow has been sick for a long time.
Halo?
Hello?
Wamevunjika moyo wao, wameogopa wao, wametishika wao, wanataka kuhamisha hofu yao waipande kwa mtu shujaa jasiri Daudi, wamwambukizie naye ogope.
Their hearts were really broken. They were in fear. They were scared. They changed their mindsets. They had to shift to David. They wanted David to fear too.
Inawezekana nawe ushatishwa kwa sababu ya huo ugonjwa, kwa sababu ya hiyo hali unayopitia, kwa sababu ya hao wakubwa wako.
Maybe you've been scared too because of the disease you're facing, because of the situation you're facing, because of the big people that are up on you.
Hayaponiki haya.
These things can never be healed.
Huu ni ugonjwa wa dunia, umeshindikana huu.
This is a disease that can never be healed.
Tangu zamani ulikosekana dawa.
For a long time, there's never been medicine.
Unatoa CV.
You are giving out your CV.
Daudi alisema mnanipa CV za yeye tangu ujana.
David said, you're giving me his CD since he was young, but now he's young.
Si alianza ujana. Sasa hivi ni mzee. Sasa mimi ndio kijana mwenye na mimi naanza ujana.
But now I'm the youth, starting to be a youth to fight him.
Haleluya! Unanipaje sifa za mzee kwamba tangu ujana wakati mimi ndio kijana?
Why are you giving me the characters of an old man since he was young?
Usivunjike moyo.
Do not be worried.
Unajua tunahitaji kufanya mapinduzi.
You know, we need to make some changes.
Tunahitaji kufanya mageuzi.
We need to make some changes.
Tunahitaji kupindua hali ambazo zimetunyanyasa na kututesa.
We need to turn off the situations.
Ni lazima tuondoe hayo matatizo.
We need to back off the situations.
Ni lazima tuiondoe hiyo hali.
We need to terminate the situations.
Ni lazima ukomeshe hiyo hali.
We need to stop the situations.
Na hauwezi kuiondoa ukiwa mnyonge.
You cannot leave the situation while you are worrying in your heart.
Na Yesu alisema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
And Jesus said, the kingdom of God is captured by the powerful minds.
Ukiogopa utakuwa mtumwa wa mazingira.
If you're scared, you'll be a captive to the situation of the environment you're facing.
Ukiogopa unaweza ukawa mtumwa wa huo ugonjwa.
If you're worried, you'll be captured by the diseases.
Yaani ukiogopa hata imani yenyewe umeibomoa.
If you're fearing, then your faith is broken.
Daudi anapewa CV za Goliati.
David was given the characters of Goliath.
Na hawa watu wanaosema hivi ndio waliosomea vita. Wameenda wamesomeshwa na serikali kusomea vita.
And these people
Daudi hajasomea, wanashindwa.
went to school about this, but David would fail according to their mindset.
Daudi walipomsomea CV, mwenzako tangu ujana anashindaga, akipiga kapiga mtu, akisimama kaua.
But when they told David that this man has forever been conquering since he was a youth man to now, then he was just listening to them.
Daudi walipomsomea CV zake za Goliath,
When they gave the CV of Goliath to David,
sasa mmemaliza za kwake,
so you finished about his CV.
sasa nami naleta za kwangu.
Let me bring my own one.
Na mimi tangu huo ujana huo mdogo kabisa huko
And me, since my childhood,
nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu,
I was taking care of the sheep of my father.
na ninaenda sehemu za hatari,
And I went to very scary places.
na nilikutana na wanyama hatari
And I met with very angry animals.
wa kutisha.
Those scared ones.
Dubu kakamata kondoo mbele ya macho yangu.
The bears. A bear caught a sheep in front of my eyes.
Sikuwa muoga, nilikamata dubu, nikanyang'anya kondoo mdomoni, nikaponya kondoo nikaweka, kisha nikamshughulikia dubu nikaua.
I did not fear. I caught on the bear. And then I took out the sheep. And then I met the sheep on there. And then I killed the bear in front of the sheep.
Sio dubu tu, na simba alipokuja na yeye anichukulia kondoo mbele ya macho yangu.
It's not only a bear, even the lion. When he came forth, he wanted to take my sheep in front of my eyes.
Nilinyang'anya kondoo kwanza, nikahifadhi, alafu nikapinda simba nikaua.
I took out the sheep, then I took him aside. And then I killed the lion. I killed it at all.
Na huyu mnayemuogopa, na huyu mfiti, na hili Goliathi, nataka nilijumulishe, nataka niliue leo.
And this one, And the Goliath you're fearing, I need to add him. I want to kill it today.
Hata na wewe fanya jumla, muhesabie adui, hesabia hao wanaokuchosha, hesabia hawa jamaa, waambie nilipona wa kwanza ugonjwa, nikapona na wa pili, nikapona na wa tatu.
Even you. Make an addition. Then fight your enemy. Fight your enemy. Then reduce your enemy. Tell the first I was healed. Then I was healed the second time.
Na alipotokea adui nilimshinda wa kwanza, nikamshinda wa pili, nikamshinda na wa tatu.
Then I healed the second time. And when the enemy came forth, I fought the first one. I fought the second one. I fought the third one too.
Na hili najumulisha.
And this one I'm adding to.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usiogope na usitishike.
Do not be scared. And do not be worried.
Unajua mambo mawili yanaweza yakaua ujasiri wako,
You know, there are two things that can kill. Two things that can kill your strength.
na tunataka watu ambao ni majasiri.
And then we want strong people.
Tunataka watu ambao watatuletea mapinduzi
We want people that can bring changes in the spiritual realms to physical realms.
ya kiroho mpaka ya kimwili. Watu ambao watatuondolea magoliati, watatuangushia falme, watatuondolea Magirgashi, watatuondolea Waamori.
The people that will take out the Goliaths, that will follow that the people who make an asphalt, to take out the almonds.
Nataka uwe shujaa, kuwa kama Daudi.
I need you to be a person of strength. Be like David.
Watu wanakuhesabia, hey, hapa wajengi,
People are saying, oh, you cannot build.
hapa walishindwa wazee.
People lived who are old in this place.
Waambie hao wazee wakati wanashindwa walikuwa na nani?
Tell them when the old were failing, whom were they with?
Na walikuwa na silaha gani?
And what weapons were they using?
Ukiuliza atakwambia mizimu ya wazee ya baba yao.
If you ask, they'll tell them it's the ancestral spirits.
Sasa waambie hao walijenga na mizimu,
Then you ask, did the ancestral spirit do this?
wakataja na magari na farasi,
And then they'll mention about the cars and fires.
lakini mimi nalitaja jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, najenga.
But we are going to make the name of Jesus and we are going to build.
Najenga. Hao walipona kwa mizizi, wakachimba porini huko sijui miti gani, wakachanganya na mavianjiwa ya kuku, wakala na wakaongeza magonjwa.
Those who are healed in different medicines.
Mimi napona kwa damu ya Yesu.
But I am healed with the blood of Jesus.
Geuza, wewe una CV.
Ask yourself, do you have a CV?
Usivunjike moyo kwa sababu ya hali hiyo.
Do not be heartbroken because of the situation you're facing.
Na leo naenda kuomba kwa sababu tunaenda kumalizana na hiyo hali.
And today I'm going to pray because you're going to finish that situation.
Yaani tukiomba tu tunamaliza hiyo.
When we pray, we are going to finish the matter.
Ila naomba kamate mambo kwa sababu naelekea kwenye maombi.
Because you're going to face prayers right now.
Hakuna kitu kibaya sana duniani katika maisha ya imani,
There's nothing very bad in this world, in the life of faith, in the normal life, whether it's business, whether it's farming, let it be marriage, whatever.
katika maisha ya kawaida, iwe biashara, iwe sijui kilimo, iwe hata ndoa, chochote utakapokianzisha lazima kitatokea na upinzani ambao huo utakuwa hali mbaya kwako.
Whatever you start must face a situation that's going to cause you in a bad state.
Na itakapotokea hiyo hali ya upinzani,
And when it comes to that heart of conquering,
huo ndio utakuwa ugumu kwa wakati huo.
that time will be a very hard moment for you.
Na huyo ndio anakuwa mfano wa Goliati kwako.
And that will be the Goliath in your life.
Lakini kumbuka tu yuko kijana mmoja anaitwa Daudi, utajifunza kwake.
But remember a young man called David, you'll learn from him.
Daudi akafuta CV za Goliati, msiniambie zinaza kwangu.
David deleted the CV of Goliath from them.
Hata silaha walivyoziorodhesha na ule mtu anavyotisa, mimi siangalii unene wake.
Whatever they planned before, I'm not looking how big it is.
Mimi naangalia matusi yake yanayonitukana
I'm just looking at what the accusation is giving me
na kutuonya sisi duni wakati sisi sio duni.
and seeing us as low men, but we are not low.
Ndio nataka tumuonyeshe kwamba sivyo unavyotuona.
But we are going to show him that's not the way he's looking or observing us.
Na hata wewe sivyo wanavyokuona.
And not the way that they see you.
Na wewe usikubali kuwa hiyo hali wanavyokuona no.
Do not be agreeing in that situation that you are below.
Ifike wakati useme
Let there be a situation whereby you're saying,
hiyo hali mnayoniona ya kunidharau, ya kutukana, ya kufanyeje, sivyo ndo utoe uonyeshe sasa CV yangu ni kama Daudi sema.
whatever you're seeing through, of taking me down, of cursing me, of taking me in any situation, it's not the truth of my CV within me.
Tena aliwaambia sema, mfalme akasemaje? Naomba mnipe nafasi.
The king said that he will give out his daughter. So David said, give me the position.
Nataka kuondoa tatizo hili.
So I'm taking out this matter.
Na leo naomba utumie imani yako.
And today I want you to use your faith.
Tunaenda kuomba kuondokana na hiyo hali.
We are going to pray to go out of the situation.
Yaani huyu asemaye ni Mungu kwa ajili yako.
Whoever is speaking is God on your behalf.
Na tukiomba leo
And when you pray today,
tunakupa wiki afu utuambie iko ile ile au kuna mapinduzi yametokea.
we'll give you a week and then you tell us if you're seeing any changes.
Lakini naongea habari za Yesu wa Nazareti aliye hai.
But I'm speaking about Christ Jesus who is alive.
Naongea ya Bwana wa mabwana ambaye alikuwa kwa Daudi,
I'm speaking of the Lords of Lords who was with David,
ambaye hupiga na kupindua na kung'oa na kuweka vya kwake.
that fights and overcomes whatever is sent to them by putting his word.
Kaka zake Daudi walikuwa ndio jeshi la upande wa Sasa. Oh, ukifa sisi hatupo. Goliath atakumaliza. Sema sogea mbele, niachie mimi.
The brothers of David told him that whatever is coming in front of you, we want to be on your side.
Tumechoka na hii matusi, anatukana mtu asiyetahiriwa huyu.
But David said, just leave me.
Nipe nafasi.
Just give me the position.
Sema nenda kwa mfalme, nenda kamwambie. Wakampeleka kwa Sauli.
They took him to Saul.
Afika, sikiliza huyu kijana anasema anaweza kumpiga yule mtu anayetuonea aliyetufanya wanyonge.
Listen to this young boy who is saying he can fight Goliath.
Ambia we kijana unaweza? Sema akamwambia wewe
He said, you, can you really conquer this man?
yule mwenzako Goliathi ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Even the king told David, this man has been fighting since young.
Wewe akaambia mimi nilishaua simba, nilishaua dubu. Na huyu naomba nifanye. Asema sasa
David said, I've ever killed, so today can I kill him too?
Sauli akasema sasa subiri, usiende hivi hivi.
And Saul said, do not go just the way you are.
Ngoja nikupe dhana za kwenda kushughulikia hilo tatizo.
Let me give you weapons or shields for you to fight the man.
Nasema hivi, inawezekana wewe unakutana na hizo changamoto, umepokea ushauri mbalimbali huku, nenda kapite huku. Kuna dhana zingine zitakutia uzito tu, tatizo linabaki pale pale.
You have been going through a lot and you hear a lot of people advising you on how to face your matters.
Na mimi leo nataka tumalizane na hilo. Ulipewa ushauri ukapita pitaje likabaki. Sasa
But today, I want to tell you something that's different.
Sauli akampa dhana za vita kama alivyovaa Goliath. Chukua hii dirii.
Saul gave him the shields. Saul gave him the shields put on.
Chukua na viatu hii kukinga miguu mifupa isivunjike.
Put on these shoes so that you cannot fight this man.
Kinga na moyo, akipiga risasi upone.
Then do something that to cover your ribs.
Na mikuki na nani.
And the swords and the other shields.
Daudi akajaribu yale mabuti ya mgambo na viatu, mnajua ya wanajeshi.
David tried on the shoes.
Yanaongeza uzito.
He felt too heavy.
Anajaribu Daudi ana mbona nzito?
And he tried and he saw, this is too heavy for me.
Sema hii hata wewe Goliath kicharuka nikisema nitashindwa hata kukimbia, hata nikamatia karibu.
Then he thought, even if Goliath has to change, I cannot run with this heavy stuff.
Akasema mfalme, haya mambo yananipa uzito, chukua, mimi na namna yangu.
He told the king, whatever facing is heavy, I do have my own way.
Haleluya. Tuna namna yetu sisi tunavyomalizaga vita, tunavyoondoa magonjwa sugu.
We have a way that we fight our battles. We fight the way of diseases.
Oho!
Amen.
Hatupigi ramli sisi, wala tusagisagi vimiiti sisi.
We are not doing the wrong. Then we're not taking back what
Tunalo jina moja tu,
we only have one name.
jina ambalo linajulikana mbinguni, duniani na kuzimu, na shetani analijua na mapepo yanalijua.
The name that's known in heaven, in earth, and the hell. And Satan, and the devil knows the word. And the demons knows the name too.
Hata sasa hivi anaelewa kinachokwenda kuendelea.
Even right now, he knows what's going to take place.
Yaani sasa hivi mapepo na majini na magonjwa na hiyo hali ishaanza kusema hapa sasa tunaenda kuharibika.
You know how much you're worried and you say, now we are going to suffer.
Hapa leo tunamalizana. Daudi akasema sitaki uzito, acha mimi naenda na jiwe langu.
David said, I do not want to be worried, so I don't need to carry.
Na jiwe langu.
I do have my stone.
Na kombeo yangu.
I do have my hook.
Alafu hakuna magwanda nini, nafunga kamshuka.
I do not need shields.
Kale nilikuwa nachungia ng'ombe, nafunga tu inanitosha.
I'll just take my ribbon. I'll take my robe and I'll go fight.
Oho!
Amen.
Wakampa nafasi Goliath. Ni nani?
So they gave the position to David to fight Goliath.
Daudi. Huwa najenga hisia zangu kichwani. Inawezekana hata wale kaka zake na wanajeshi wengine walipomwambia nenda huku walikaa kimoyo hivyo, sema dogo anaenda kufa.
I'm trying to imagine my head. The brothers, when they saw David going there, maybe they're thinking he's going to die.
Yaani kwa kawaida walijua tu Daudi anaenda kufa.
In a normal way, you're thinking the man is going to die.
Goliath alipoona kijana, sema nyinyi mmenidharau, mnaniletea mlemba huyu.
When Goliath saw the young boy, then he looked down on him.
Mnaniletea huyu.
Why are you bringing me such a young man to come fight me?
Daudi naye aliposikia sema utajua.
When David had said, you will know.
Utajua leo mimi nakujumlisha, alafu mwili wako unakuwa mzoga.
You will know today, because I'm going to add you up. Because your body is going to be some corpse.
Sema Daudi akachukua jiwe yake akaweka kwenye kombeo.
So David took his stones into a hook,
Akasema ninakuja.
and he said, I'm coming.
Ninasogea kwa hatua ya Roho Mtakatifu.
I'm coming closer to the name of the Holy Spirit.
Ninasogea kwa jina la Bwana wa majeshi unayemtukana.
I'm coming with the name of the Lord Jesus.
Alipoona karibia, ha ha ha.
Yaani najiamini, nimesema subiri nikumalizie leo.
Then he was laughing forth. I'm coming by the name of Jesus to come in to eliminate this problem.
Nimepanga kuondoa tatizo. Nimepanga kuondoa aibu kwa Israeli. Nimepanga kukomesha matusi yako. Akaweka, akazungusha.
You have to stop cursing. And then he started swinging.
Akasema
He swung the cone that he was holding.
ya kwangu hiyo,
That's the first one. This is mine.
ya Roho Mtakatifu hiyo,
This is for the Holy Spirit.
ya Yesu hiyo, ya mwisho.
And this is for Jesus Christ, the last one.
Piga kwa jina la Bwana unayemtukana wa majeshi.
And then he knocked him down.
Haleluya!
Amen.
Jamani, mimi najiulizaga mimi kama mimi.
I'm asking myself, just me.
Hivyo jiwe hilo jiwe, yaani umeweka kwenye kombe alafu linaenda pale pale, yaani imenyoka tu hapa hapo.
I keep asking myself, how comes this?
Alafu hamna kelele.
It's just a stone. How can it go straight? There was no noise.
Hamna vita ya Bwana watu tunamalizaga kimya kimya.
The battles of God are always ending in silence.
Na lazima tuyamalize leo kimya kimya.
We are ending it in silence.
Lazima tumalizane kimya kimya.
We are going to finish it in silence.
Yaani ukitoka hapa wewe ni shujaa, nataka waimbe.
Today you are going to be a winner. I want people to be singing in praises.
Kwa nafikiri Goliath alipiga kelele tena?
Do you think Goliath made any noise?
Kimya kimya tu, kimya.
It was in a silent move. He became so silent, quiet.
Sasa wale walio upande wake wanajeshi walipoona jemedari ameanguka.
Think of the people who were beside him. They started thinking, this is a man.
Hapa kuna vita tena hapa.
Do we really have to fight? They started running off.
Daudi anasema maana ilikuwa akisha.
And David said,
Alipoona hii anasema sichelewi, nisubiri nihakikishe, naenda kuhakikisha hapo hapo karibu na.
he ran towards the thing that he had laid down.
Hapo hapo tena kumaliza tatizo. Toa.
And then he had to cut off his head.
Nilisema sasa wale waoga oga waliokaa imani kaka zake na Eliabu walivyoona na wao, hey, haleluya, hey, haleluya. Walikuwa waoga walikaa imani.
The people were very scared at first, but they had to fear back.
Nataka shujaa mmoja kijana, nataka shujaa mmoja ambaye atasimama atatumalizia matatizo.
I need one strong man who is able to finish our matters.
Tunataka mtu mmoja jasiri, sio unakuwa muoga.
We need one strong person who can finish this matter.
Usiogope magonjwa yanayotisha, simama kwa jina la Yesu, nenda kayakomesha, ondoka.
Do not be scared of the situation that you're facing. Just come forward.
Usiogope wachawi,
Do not be scared of witchcraft.
simama, ondoa uchawi.
Stand and eliminate whatever witchcraft in front of you.
Usiogope majaribu, simama uone mlango kutokea.
Do not be scared of the battles. Just face and see a door out.
Kuna mtu hapa anaongea naye tatizo lake la muda mrefu
I think I'm speaking to one person for a very long time.
na limeshazidi ufahamu wake.
And right now I think they're understanding their minds.
Leo na habari njema kwamba Mungu yupo kazini.
Today I have a good way to tell you that God is at work.
Ukiogopa
If you're scared,
kuna kitu kinaitwa kutishika.
there's something that's called worry.
Kitoka hapo kuna kitu kinaitwa kufadhaika.
Something that trembles your heart is taking you down.
Na ukifadhaika tayari lazima ukate tamaa, useme mimi narudi.
When you're trembling, then you start saying that I'm going back to the matter.
Usiliogope tatizo.
Do not be scared of the problem.
Kwa hiyo hiyo hali isikutishe
Whatever you're facing through, do not be in fear.
na wala usizimie moyo.
And let you not faint in your hearts.
Kuna neno moja naenda kulimalizia, alisema Daudi alilomwambia Sauli. Akasemaje?
There's a word that I'm finishing when David told Goliath, the king, let nobody be failing in their hearts right now.
Mfalme asivunjike mtu moyo hapa. Na mimi nasema usivunjike moyo hapa.
And I am saying, do not be faint of hearts.
Nasema na wewe usivunjike moyo.
Do not be faint of hearts.
Haijalishi kwamba wametukana, imekubana, imekufanyeje, ukuona njia. Leo hii kuna njia utaiona.
It does not matter what they say about you, but today you are going to see a way through.
Sauli kakaa na jeshi lake, kila wakili watu wameogopa. Daudi akasema, mfalme usivunjike moyo wala asizimie mtu moyo. Na mimi nasema asizimie mtu kwa sababu ya ugonjwa.
Saul was worried, but David said, you walk it out. Let nobody be scared.
Utapona tu.
You're going to be healed today.
Asizimie mtu kwa sababu ya matatizo ya kazini kwako wewe yanaisha.
Let nobody be in fear because the problems you're going to face in your office are going to be through.
Na wala usizimie moyo kwa sababu ya hali ya mwili wako, kwa sababu ina kikomo.
Do not fear the heart of the situation in your body because it has an end.
Nimalizie kwa kusema
Let me finish by saying,
Goliati ile hali yake ya ukubwa na silaha na nini
Goliath, seeing that he is big and having a lot of weapons,
ilikuwa tishio kwa Israeli kiasi ambacho wakajiona wao si kitu.
it was a mark of fear to the Israelites, seeing that there are nothing against him.
Na kwa kujiona kuwa si kitu tayari walishajiingiza kwa wawe watumwa wa Goliati.
By seeing themselves that they are nothing, they wanted to submit to being slaves to Goliath.
Lakini Daudi akasema asizimie mtu moyo.
But David said, let nobody be faint of heart.
Na hatuwezi kuwa watumwa wa Goliati.
And we are not going to be slaves to Goliath.
Tunamaliza.
We are going to finish this matter.
Wakati nataka kwenda kukuinua, kuna watu fulani wakati Israeli wanatoka Misri wanarudi Kanaani.
While Israelites were from Egypt to Canaan,
Wakatumwa wapelelezi wakapeleleze nchi ya Kanaani.
they sent a person to go look at the land of Canaan.
Wakaenda wakapeleleza Kanaani.
And they observed at the land of Canaan.
Wakaona ni nchi nzuri.
They saw that it was a very good land.
Na wao ndio wanatakiwa wakaishi hiyo nchi.
And they thought that they are going to live in that land.
Ila walipoona wale watu wanaoishi nchi ile,
But when they saw the people that are living in that land,
wakatishika na wakaogopa.
they became scared and in fear.
Na walipoleta taarifa kwa Musa, wanaambia Bwana, tumeona ile nchi nzuri na ni ya kwetu na kila kitu chema kipo.
They told the king that yes, we can see the land is good and everything is there.
Ila watu wakao nchi ile,
But the people that are living in that land,
tumeona manefili huko.
we have seen the Nephilims.
Tulipojilinganisha sisi na wao,
While we are looking at ourselves against them,
yani sisi tulijiona kama mapanzi tu.
we saw ourselves as little ants downwards,
Lakini sio sisi kujiona kama mapanzi tu sisi,
not seeing ourselves as grasshoppers.
ila na wao ndivyo walivyo tuona.
But even them, they saw us as that ant in the law.
Unaona akili ya watu ambao yani kashakufa ganzi mawazo, amesha yeye mwenyewe tayari kashajidharau.
You see a person looking at down on themselves.
Usijidharau, usilipe nafasi tatizo.
Do not look down on yourself because of the situation you're facing.
Na maliza nasema hivi.
I'm finishing by saying this.
Uliwaza ukaona hili tatizo ni kubwa, ukapeleka huku akakushauri, ukapita hapo kafanyaje madaktari na nini na nini.
You thought you had a bigger problem facing one person to the other, thinking how big the problem is going to be for you.
Yuko mmoja mchana wa leo mwenye mfano wa Daudi, Yesu Kristo wa Nazareti.
There is a person that's in this afternoon who are the strength of David, of Jesus Christ, and Jesus Christ is going to finish the matter for you.
Anamaliza. Anamaliza. Usijione tena kuwa duni.
Do not see yourself down.
Na wala usijilinganishe kana mimi kama yeye, kama wale jamaa tulijiona mapanzi.
Do not underlook yourself. Do not underlook your status.
Lakini mtu mmoja akatokea, Joshua akasema, hapa hakuna kuzimia, ile nchi sisi tutaitamalaki na tutaishinda bila shaka, twende.
But a person came forth and said, no, we are going to overtake that land and we are going to live peacefully in the land.
Naomba na wewe leo unyanyuke, hebu simama.
Can you stand up where you are?
Sema naliendea hili tatizo kwa ushujaa.
Say you're facing your problems.
Leo naenda kulimaliza.
You are going to finish your matter.
Yuko Yesu wa Nazareti asubuhi ya leo.
Say Jesus of Nazareth in this morning
Alipambana vita msalabani kwa ajili yako.
will fought on the cross for your problems.
Na anaijua hali yako.
And he knows your situation.
Anaijua hali yako.
He knows your situation.
Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu anaijua hali yako.
Look at your neighbor and tell them that God knows their matter.
Mwambie kwa nguvu, Yesu ameshaiona, anaijua.
Tell them that Jesus is looking at them and he knows it.
Na anakuja kama Daudi.
And he's coming as David.
Na anakuja kama shujaa.
He's coming as a conqueror.
Yesu anakuja shujaa wako.
He's coming as a conqueror in your situation.
Yesu anakuja suluhisho ya tatizo yako.
He's coming at the solver to your issue.
Anamaliza.
He's going to finish.
Anamaliza.
He's going to finish.
Wewe ambaye unajua tulichoongea hapa,
You that understand what we are talking about right now,
naomba uwe shujaa wa kwanza uje hapa tupambane na hiyo hali.
can you be the first soldier to come here and let us fight together?
Naongea na mtu.
I'm speaking to one person.
Wewe ambaye unapitia hali ngumu, ilipofika unavunjika moyo, unaona hiyo imezidi ufahamu na akili yako maalum, njoo hapa.
I'm speaking to a person that feels the situation is very hard. Just come forth. Let us pray together.
Mama, asante. Sogea kabisa tumalizane kabla tujaenda kwenye maombi ya jumla.
Woman of God, thank you very much. Before we start prayers,
Tunamalizana. Baba karibu. Tunamalizana. Mama, leo ndio mwisho. Njoo tu hapa.
woman of God, today is the end of your matter.
Njoo, leo ndio mwisho.
Today is the end of your matter.
Sema kabisa leo ndio mwisho.
Just say today there is end.
Jipe moyo. Kuwa shujaa. Hilo linaisha.
Be of strong hearts.
Mungu yupo kazini. Weka mikono yako.
God is at work. Put your hands together.
Sema Bwana Yesu, nimekuja kwa ujasiri na kwa nguvu na kwa moyo wa nguvu, nikiamini na kutumaini huu ndio mwisho.
Say, Lord Jesus, I've come in strength and the power and the heart of the power. I believe of the hoping. This is the end.
Hapa ndipo mwisho. Hapa ndipo mwisho.
This is the end. This is the end.
Napokea ushindi.
I receive my victory.
Napokea ushindi.
I receive my victory.
Mwisho wa tatizo umefika.
This is the end of my matter. This is the end.
Baba wa uzima, Mungu wa rehema na neema,
Lord of mercy. God of mercy.
ni siku ya kufuta historia ile ya kale ya huyu mama,
It's the day to eliminate the situation of belong to this woman.
na ni siku ya kumwaibisha shetani.
It's the day that you're going to shame the devil.
Lakini ni siku ya kufunga kinywa chake.
But it's the day we are going to shut his mouth.
Kila kauli, kila sheria na kila amri na kila tishio
Whatever word, whatever rule, whatever energy, whatever weapon that was made, and whatever fear, and whatever spirit that was caused of the things of the witchcraft, I eliminate it.
na kila hofu na kila roho ya utumwa na mateka na iondoa kwa jina la Yesu. Toka
In the name of Jesus, go out.
kwa jina la Yesu, toka
In the name of Jesus, go out.
kwa jina la Yesu, toka
In the name of Jesus, get out.
kwa jina la Yesu uzima, toka.
In the name of Jesus, go out.
Wewe utumwa leo basi,
Whatever is left, whatever tormentation has to end, whatever binding you has to end, whatever tormentation is facing you has to end.
mateso hayo basi, na kifungo hiki na mateso haya, Mungu uliyesema naye na Mungu uliyemkumbuka na Mungu uliyesema leo, ukaachilie nguvu ya ajabu.
God, whoever spoke to you, and God that remembers you, the God that has spoken today, may you live her to be free in a different power.
Kata kata minyororo yote na vifungo vyote. Mungu akupe ujasiri.
Break out the chains in every way.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Amani ya Kristo.
Let the grace of God.
Inua mkono juu.
Raise your hands forth.
Inua mkono wako juu.
Raise your hands forth.
Inua mkono juu.
Just raise your hands.
Inua mikono yako juu.
Raise your hand.
Naomba utamke maneno haya.
Can you follow after me?
Yaani tamka tu kwa kinywa chako mwenyewe. Mimi nataka tukaombe tumalize.
Just say these words after me. I need to pray and finish this.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus, Lord that
Yesu aliyekufa msalabani
Yesu aliyekufa msalabani
died on the cross for
kwa ajili ya magumu yote
kwa ajili ya magumu yote,
every difficulty
na kwa ajili ya kila hali ya mtu.
and for every situation of a person,
ya kila hali ya
Kuna neno moja tu ulisema.
there's only one word you said.
Ukasema imekwisha.
ukasema imekwisha.
You said it is over.
Ukasema imekwisha.
You said it's over.
Ukasema imekwisha.
Ukasema imekwisha.
You said it's over.
Na mchana huu wa leo nimekuja hivi nilivyo, na shida yangu hii, na changamoto yangu hii, na hali hii ninayopitia.
Today afternoon, I come the way I am, with the murder that I'm facing, with the situation that I'm facing, with whatever I'm facing.
Unaijua, unaielewa.
You know it. You understand it.
Ninaomba nguvu ya kushinda.
I ask for the power of conquering.
Nipe ujasiri, nipe kujiamini.
Give me the strength. Give me the faith in me.
Nakataa roho ya woga, roho ya mashaka,
I rebuke the fear in me.
Roho ya mashaka,
The spirit
roho ya utumwa.
roho ya utumwa,
of enslavement.
Toka, toka
toka,
Get out.
kwangu, toka
toka,
Get out of me.
kwangu, toka kwangu.
Get out of me. Get out of me.
Achia moyo wangu,
achia moyo wangu,
Let me set my heart free.
achia mwili wangu, achia mazingira yangu, achia huduma yangu, achia maisha yangu.
Set my body free. Set my environment free. Set my ministry free. Set my life
achia maisha leo,
Leo, leo,
today.
leo,
Today.
leo, leo napokea nguvu na uwezo
Today. Today. I receive the power of the
na uwezo
wa kuangusha
strength of fire,
wa kuangusha
falme na
the kingdoms
falme na
mamlaka
and the
mamlaka
ya giza
strength of evil
ya giza
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus.
E Yesu nisaidie.
Oh Lord, help me.
Shusha mkono wako.
Just take down your hands.
Wakati umetulia, naenda kuachilia maombi.
While you're settled, let me pray for you.
Baba mbinguni, Mungu wa neema na rehema nyingi, wewe uonae, wewe uchunguzae, wewe usiyelala, wewe usiyesinzia, usiyekubali hatua zetu zishikwe na watu, nenda kutamka neno litokalo kwenye kiti cha enzi kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, na kwa ajili ya shida hii.
Lord of heaven, God of grace, of good and mercy, you that sees, you that oversees, you that doesn't sleep, you that does not slumber, you never agree our state to be caught by people. You're going to speak a word that comes in the word of the authority because of this gathering, because of this father, because of this woman, because of this lady, because of this young man, and because of this problem.
Na iondolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let me take it out in the name of Jesus.
Ninatoa kwa jina la Yesu, ninaingoa kwa jina la Yesu, ninakemea kwa jina la Yesu.
Let me eliminate it in the name of Jesus. I take it out in the name of Jesus. I rebuke it in the name of Jesus.
Fungua moyo wa huyu mama, fungua moyo wa huyu mama.
Just open the hearts. Open the hearts of this woman.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Fungua mwili wa huyu baba, fungua njia zilizofungwa pale alipokamatwa.
Open the bodies of this man. Open the roads that are broken. Whatever was captured, I'm taking it back.
Tunamnyang'anya shetani, tunamtoa mikononi mwake tena kwa nguvu ya jina la Yesu.
We are taking it back.